Tufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Hashim Bakari Mzirai ni mmoja kati ya mawakili walioko kwenye kesi zinazohusiana na bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo leo kulikuwa na kesi mbili zilizokuwa kwa Jaji Dyansobera na zote, palikuwa na kesi moja kwa maamuzi yaliyokuwa yametolewa jana. Leo palikuwa na kesi moja tu namba 13 2017 ambayo ilikuwa inasikilizwa mapingamizi. Sasa cha ajabu tumefika mahakamani, jambo la kusikitisha sana, tukaambiwa kwamba kuna kesi namba 28 2017. Kwa hivyo mawakili waliokuwa wanawakilisha pande zote kwenye hiyo namba 28 2017 ni Gabriel Malata kwa upande wa msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio mlalamikiwa wa kwanza kwenye kesi hiyo, na mlalamikiwa wa pili mwanasheria mkuu wa serikali. Upande wa chama cha wananchi CUF umewakilishwa na wakili Juma Nasoro, Daimu Alfani na mimi mwenyewe Hashim Mzirai. Sasa cha ajabu kesi hiyo imekuja, kesi hiyo ilishapangwa tarehe 22 mwezi wa 8, na hiyo kesi hasa ndio inahusiana na masuala ya wizi wa fedha za ruzuku za CUF ambazo CUF inaipata kutokana na kura ilizozipata 2015 wakati Lipumba amekimbia Tanzania. Sasa wizi wa fedha hizo ilitolewa amri kwenye hiyo kesi namba 28 2017 kwamba hizo fedha zisitolewe, na hiyo amri bado ipo. Cha ajabu tumeshangaa hiyo kesi imekuja leo, na tunashukuru kwamba jaji ametumia busara zake, kwa sababu mawakili wote hakuna ambaye amepinga kwamba kesi hiyo haikupangwa leo na hatuna mafaili ya hiyo kesi, kwa hivyo irudishwe kwenye tarehe yake ya kawaida ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 8. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hii kesi ambayo inaendelea hivi sasa ambayo ni mapingamizi, na hasa kwa ufupi niseme kwamba mfumo wetu wa kisheria inabidi utizamwe upya, kwa sababu sheria zinatungwa na Bunge. Sheria tulizopo nazo, kwa mfano sheria ambayo inasimamia mapingamizi yanayosikilizwa hapa ni sheria ambazo zilikuwepo kipindi cha ukoloni, sheria ambazo zilikuwa kipindi cha utawala wa koloni wa Uingereza, sheria zile ambazo tume ya Jaji, nadhani Jaji Kisanga au Shivji, ya Profesa Shivji ya Nyalali, tume ya Nyalali ilishawahi kupendekeza kwamba hizo sheria zifutwe, ni sheria za kikoloni. Sasa ubaya kwamba mapendekezo ya tume ya Nyalali bado hayakufanyiwa kazi, kwa sababu kwa mfano leo kutwa nzima tunazungumzia mapingamizi. Vitu ambavyo vinabishaniwa ni vitu vidogo, kwamba huyu mtu ameleta maombi ya kuomba kwamba bodi feki ambayo chama haitambui isifanye kazi kwa kupitia vifungu vya kisheria. Sasa unaona kuna matatizo kwamba vifungu vya kisheria, vifungu hivi vya sheria zilizotungwa tangu kipindi ya ukoloni vinapingana na kifungu hiki. Na nadhani Watanzania wanaelewa kwamba hizi sheria zilikuja wakati wa kusaidia vitu gani. Kwa hivyo kuna wito unaotoa kwamba ni vyema bunge likatizama baadhi ya sheria, kwa mfano vifungu kama ambavyo vinabishaniwa, vifungu vya 68 E na 95 vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai virekebishwe, kwa sababu mahakamani ni sehemu mtu anapokimbilia ana sababu. Ni vyema kwamba anapokuja mahakamani pawe na mifumo mirahisi, kama kwa nchi ya Kenya ambapo sheria zinaeleweka kwamba ukija na jambo hili inakuwa hivi. Kwa hivyo kwa sheria zetu hata kwa mahakama inakuwa ngumu, kwa sababu mahakama inatafsiri sheria ambazo zilitungwa tangu kipindi cha ukoloni na ambazo bado zinaendelea kutumika hadi leo. Sasa kwa hivyo hilo ndio ambalo unaweza kutizama kwamba kwa upande wowote ambao unakuwa umeshinda mapingamizi, Watanzania hawajashinda au sauti za Watanzania hazijashinda, kwa sababu maamuzi yanayotolewa kwenye mapingamizi ni maamuzi ya kiufundi, na maamuzi ya kiufundi yenyewe yanatokana na sheria zilizokuwepo tangu kipindi cha ukoloni na ambazo ziko mpaka leo.
Na hata mifumo pia ya uendeshaji wa mashauri inaonyesha wazi kwamba ipo haja ile movement ya katiba mpya ikawepo, kwa sababu tazama wanaoendesha kesi, wenye maamuzi ya mwisho kwenye kesi wanateuliwa na nani, unapata picha kwamba mifumo pia kisheria ndio inachelewesha kesi hizi. Kwa hiyo ni hayo.
Pengine kama wakili ambaye kimsingi umesimamia kesi hii, leo umejipanga vipi kuhakikisha kwamba kesi inakwenda kwa haraka na kwa wakati sahihi ili kuondoa hili mfarakano kati ya kesi za kule tarehe?
Ninasema kwamba sisi kama mawakili kwa kweli tunajitahidi. Kwa mfano leo tangu saa 5 asubuhi tuliambiwa tuwe hapa hadi muda huu tuko hapa. Kwa hivyo kwa kweli na kikubwa hasa tunatumia busara katika kumuelewesha jaji kwamba lengo la waombaji kuja mahakamani si kuoneshana ufundi wa kisheria, isipokuwa ni kusikilizwa kwenye yale mambo ya msingi ambayo yameletwa mahakamani. Sasa hilo swala la uamuzi linabaki kuwa la jaji, lakini kikubwa nilichosema kwamba mifumo yetu ya kisheria ilivyo ndio ugumu wa umalizwaji wa haya mashauri. Kwa sababu kwa mfano kwa wenzetu Kenya, kwa mfano kwenye kesi za kupinga matokeo ya urais wanasema kwamba ndani ya muda fulani mambo yao yameisha, ndani ya wiki 2 ifahamike mshindi ni nani, mshindwa ni nani. Hizi kesi za CUF zimeanza tangu mwezi Novemba, zinaenda hatua 50 mbele, zinarudi hatua 100 nyuma, na zinarudi nyuma kwa sababu ya mifumo ya sheria iliyopo.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.